Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Mshambuliaji wa Simba Dejan Djordjevic imemchukua siku 52 kuishi kwenye kikosi hiko tangu alipotambulishwa Agosti 7 hadi jana alipositisha mkataba wa kuitumikia timu hiyo kutokana na sababu kubwa tatu. Dejan aliandika ujumbe katika mtandao wa kijamii uliosema kwamba nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana na mwajiri wangu kukiuka makubaliano ya kimkataba. Asante mashabiki kwa mapenzi yenu. Baada ya ujumbe huo wa jana asubuhi, Dejan alikutana na wachezaji wenzake kambini kuagana nao, na alifanya hivyo na benchi la ufundi alilofanya nalo kazi chini ya kocha mpito Juma Mgunda. Nyota huyo aliondoka kambini kwenda bandarini kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam ilipofika saa 8 mchana, kisha akaenda kwenye ofisi za Simba kukamilisha taratibu zake za kumalizana na timu hiyo ili kutimkia nchini kwao. Sasa utata kuondoka, inaelezwa kuwa tangu alipofika nchini Agosti 7, Dejan alikuwa akiishi katika moja ya hoteli kubwa iliyopo Mbezi na hakupata nyumba ya kuishi kama ile ambayo yeye alikuwa anahitaji. Uongozi wa Simba ulipambana kumpatia nyumba mbalimbali, ila mchezaji huyo alikuwa akizikataa kwa madai kwamba si za kumfaa kuishi. Inadaiwa kuwa Dejan alifikia uamuzi huo kutokana na kushindwa kupata baadhi ya stahiki zake walizokubaliana na uongozi wa Simba wakati akisaini mkataba na kuitumikia klabu hiyo. Miongoni mwa maslahi hayo ni mshahara wake, bonus pamoja na fedha za usajili. Sababu nyingine inayodaiwa kuchangia kusitisha kwa mkataba wake ni kuwepo kwa baadhi ya mambo yaliyokuwa yakiendelea ndani ya timu hiyo na hakupendezwa nayo. Mara baada ya kurejea Dar es Salaam jana mchana, Dejan alisema kwamba si vyema kuweka wazi sababu zilizochangia kufanya uamuzi, ila kuna mambo hayakwenda sawa kwenye makubaliano yao ya kimkataba. Dejan amesema kuna vitu vingi alikubaliana na uongozi na kuelezwa atapatiwa, ila kadri muda ulivyozidi kwenda aliona hakuna ambalo limetimizwa. Amesema Simba ni timu kubwa Afrika, si vyema kuweka wazi mambo hayo, ila ndio vitu vikubwa vilivyochangia maamuzi ya kurudi kwao Serbia kwa ajili ya kujipanga kabla ya kuanza maisha mengine. Na tunakumbuka siku 52 ambazo Dejan alikuwa kwenye kikosi cha Simba, timu yake ilicheza mechi 7 za kimashindano, Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara, mechi 4 na 2 za Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika michezo hiyo ya kimashindano Dejan amecheza minne, hakuna hata mmoja ambao alianza kikosi cha kwanza na yote alikuwa akiingia kikosi cha pili. Jumla dakika ambazo amecheza katika michezo hiyo minne ni dakika 70, licha ya kuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa Simba. Na katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Dejan alifunga bao moja tu kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao Simba ilishinda mabao 2-0, lingine likifungwa na Moses Phiri. Na hii habari ni kwa mujibu wa Mwanaspoti. Nipe komenti yako kwa Dejan kwa hii michezo ambayo amecheza minne akiwa na siku 52 kwenye Ligi Kuu Bara Tanzania, lakini pia kucheza dakika 70 tu na kisha kukatisha mkataba wake au kuvunjika kwa mkataba wake. Acha maoni yako hapo chini, then subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas kama kawa, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Wanapatikana Dodoma mjini pale Kisasa, mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri pale. Unaweza kupata vifaa vyote kama rangi za nyumba, vifaa vya decoration, gypsum board, gypsum plaster, mikanda ya PVC, PVC board na kadhalika. Watembelee leo kwa ajili ya muonekano wa nyumba yako na ofisi yako.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma, tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.